Nimeona nije kuzungumza na Watanzania wenzangu, hususan wanachama wenzangu wa klabu ya Yanga pamoja na washabiki. Kesho tuna mchezo saa 10 alasiri jioni, na ni mchezo muhimu sana kwetu kwa sababu inaweza ikawa turning point yetu ya kufuzu kwenye quarter finals za Champions League na hatimaye kufikia malengo tuliojiwekea this season. Obvious mechi itakuwa ngumu. Al Hilal wana experience, wenzetu kihistoria wamefanya vizuri zaidi kwenye Champions League kuliko sisi, na wana kocha anayetujua vizuri, Mwalimu Ibenge ameshacheza na sisi mara kadhaa, lakini anajua soka la Tanzania. Kwa hiyo tunaenda kupambana na timu ambayo inatujua na mwaka juzi tu tumetoka kucheza nao hapa. Kwa hiyo mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, wachezaji pamoja na technical bench watatupa furaha hiyo kesho. Tunayo timu bora ya kutupa matokeo, tunao wachezaji wenye experience, tunaye mwalimu mpya ambaye kwa vyovyote vile mwalimu mpya anapoingia anakuja na spirit tofauti. Mara nyingi makocha wapya kwenye clubs nyingi duniani huwa wanaanza vizuri zile mechi za kwanza kwa sababu ya ile spirit na ile motivation ambayo anakuwa anaifanya kwenye kikosi. Kwa hiyo mimi naamini tutapambana, tutapata matokeo na ndio itakayokuwa sasa starting point yetu ya kufuzu kwenye quarter finals za Champions League 2024-2025. Lakini ningetaka niongelee pia jambo moja muhimu sana kwa mechi ya kesho. Nilikuwa najaribu kutafuta na kuongea na vyanzo vyangu. Vyanzo vyangu vimeniambia so far so good kuhusu mauzo ya tickets. Huwa tunakuwa na target kwenye mechi kama hizi kubwa kwamba kesho mechi, leo mpaka muda huu walau tuwe tumeuza tickets fulani, kama tunataka namba ya watu fulani wao wamefika. Na inakuwa ni siku muhimu sana kwa sababu mpaka tunapolala tunakuwa tunajua leo tumepata watu wangapi mpaka saa hizi, kesho siku ya mechi asubuhi tunaamka na watu wangapi, na mpaka mchana wa mechi. Alivyosema so far so good, lakini lazima tupush wote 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 wote, hili si la mmoja. Ikitokea mechi bahati mbaya ambayo tuiombei, hatukujaza pale, tukichekwa tunachekwa wote wote wote. Haijalishi position yako, haijalishi we ni nani, haijalishi kama we mwana Yanga utaumia tukichekwa. Na mimi nisingetamani hilo litokee. Najua uwezo wa kujaza tunao. Hali si nzuri sana, lakini pia sio mbaya sana through my experience. Tukikaza buti, tukafunga vizuri kamba za viatu vyetu, na hakika tunaweza kufika walau kati ya 45,000 mpaka 50,000, ambao naamini inaweza ikawa ndio target ya club kwa mechi ya kesho. Hili sio la mmoja, ni letu wanayanga wote. Tusikubali aina yoyote ya fedheha. Ukubwa wetu utaonekana vipi? Yaani ukubwa wa club ni pale ambapo unapokuwa na matukio makubwa kama ya kesho, kuonyesha ukubwa wake kwa vitendo, kwa kujaa uwanjani. Na kwa sababu tumetoa jezi mpya last week, Naamini sio tu kujaza uwanja, lakini na maelfu ya washabiki kuvaa jezi mpya ambazo tumezinunua kwa kishindo last week. Niliziona foleni za washabiki, kila mmoja akigombea kupata jezi mpya. Sasa jezi zile licha ya kwamba ni mtoko au za mtoko au ni mparo wetu, lakini zaidi zinatakiwa zivaliwe kesho. Green, yellow inatakiwa ijae pale kesho, kwa maana ile gold yetu. Ningeomba wasanii wetu wanaoishabikia Yanga, watu mashuhuri wanaoishabikia Yanga, hawa wana influence kubwa ambayo lazima tuitumie. Nikupeni mfano, Wema Sepetu na Hamisa Mobetto ndio Watanzania wanawake ambao wana followers wengi zaidi kwenye Instagram. Hawa wote ni Young Africans. Post ya Hamisa au ya Wema pale akihimiza wanayanga tujae uwanjani inakwenda viral kuliko tunavyofikiria. Wana ushawishi mkubwa, wana makundi ya watu wanawaheshimu na wanawasikiliza. Shilole, Kajala, bahati nzuri watu wa Yanga, wasanii wengi wakubwa mashuhuri ni Yanga. Diamond Platnumz, Harmonize, wote hawa, Mario, tukiwatumia na hakika leo na kesho tukawaomba, na mimi nitumie nafasi hii kuwaomba, wallahi tunajaza uwanja. Kazi hii huko nyuma tuliifanya kwa staili hiyo ya kuwatumia hawa celebrities wetu kupush ajenda zetu. Lazima tuwatumie na tunao uwezo wa kuwatumia. Kila msanii mkubwa nchini Young Africans, wachache ndio Ray Kigosi, one of the legends kwenye film industry, ana kundi bado akisema yeye tofauti na nitakavyosema mimi au atakavyosema mwingine. Kuna kundi, Kigosi kasema, acha nikate ticket. Tuwatumie sana celebrities wetu katika matukio makubwa kama haya, kina Jimmy Mafufu, tuna wasanii wa kila sampuli, kina Batuli, kina Davina, tuna watu ambao wana makundi ya watu wanawafuata, wanawasikiliza, wanawaheshimu. Msione serikali kuna wakati inawatumia hawa watu, inawatumia kwa sababu hawa inawezekana hawana vyeo, lakini celebrity yoyote akisema tofauti na nikisema mimi ambaye ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo ningewaomba wenzangu tuwatumie hawa, lakini nitumie fursa hii kama wanayanga, kama mimi nilivyojitoa kwa maana ya kupush ajenda ya kesho, basi na nyinyi mastaa wetu, kwa heshima kubwa ningewaomba tushiriki ili kesho jioni tusianze kuchekwa. Watu tena wanajua nchi yetu hii, na ajenda yetu iwe mechi yetu ya kesho tu. Yaani tuwe very specific, ajenda iwe mechi ya kesho, na seriousness yetu kwenye kupush ajenda ionekane kwenye body language na mazungumzo yetu. Watu lazima waamini kwamba hii mechi tunatakiwa tukate ticket. Maneno yetu, matendo yetu yataashiria ajenda tuliyoipanga na tuliyoikusudia. Kwa hiyo nawaomba sana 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 katika hilo. Mimi hamna kitu nisichopenda kama kuchekwa. Mimi sipendi kuchekwa, na ningetamani kesho tufurahi, watu wamejaa pale, 45,000 people, 50,000 people, alafu tunawapiga wale 2 3. Hebu imagine ile furaha tutakayoipata. Mwana Yanga, unasubiri nini? Kata tiketi yako, kata sasa, kata sasa. Usizubae ukasubiri peke yake kukaa kwenye TV. Mimi ni balozi wa Azam, lakini kwa kesho I'm sorry, Azam TV Tuna ajenda hapa specific ya kujaza uwanja. Ndio maana sijaandika chote kuhusu vingamuzi na kununua vifurushi, kwa sababu agenda namba moja ni kujaza uwanja. Alafu baadaye sasa tutarudi tukishaona hali imekaa sawa, kesho tutasema jamani, sasa watu wanunue vifurushi. Yanga kwanza, mengine baadaye. Shukran sana kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Asante sana.